Mambo vipi guys, I hope you're doing great and good right now wherever you are. Sasa hivi nimekuletea moja kati ya exclusive kali sana kutoka huko duniani, kwa sababu mambo yanayoendelea nje ya Afrika ni mambo makubwa sana, na I hope you all guys know this kwamba rapper Lil Nas kutoka Marekani ameweza kuridhia kushika mimba. Rapa huyu akiwa ni mwanaume ameweza kuridhia kushika mimba. E bana, narudia tena. I hope utakuwa umesikia taarifa hizi kutoka kwa mtu yoyote yule, au labda kuweza kujionea picha kupitia Instagram na mitandao ya kijamii. Sasa rapper Lil Nas imeweza kuthibitishwa kwamba ni kweli ameweza kushika ujauzito kwa kuweza kufanyiwa planting au kwa kuweza kupandikizwa mimba, na inasemekana kwamba baada ya wiki 2 rapa huyu ataweza kujifungua official mimba yeye mwenyewe, na wanasema kwamba mimba hii ataweza kujifungua kwa kupitia njia ya operation, kwa sababu hakuna njia itakayomfanya aweze kupush mpaka mtoto huyu aweze kuzaliwa. Sasa alright, siku ya jana rapper Lil Nas aliweza kurekodi video na kuweza kuposti katika ukurasa wa Instagram akilalamika kwamba kwa nini wanadunia mnamlaumu sana baada ya yeye kuweza kuridhia kushika ujauzito huo ambao sasa hivi dunia imekuwa ikimwangalia sana, lakini pia albamu yake ambayo kuachiwa sasa hivi ambayo inasemekana kwamba ndio albamu kubwa zaidi duniani na itakuwa ni album namba 1 kulingana na kiki ambayo jamaa huyu ameamua kuifanya. Sasa aliweza kurekodi video akiwa analia machozi na kusema kwamba kwa nini wanadunia mmekuwa mkimtukana na kumzungumzia sana baada ya yeye kuweza kuamua kufanya uamuzi huo. Dondosha komenti yako tuweze kujua wewe unafikiria nini. Asante, tukutane baadaye.